Actually he was a Nigerian. Sikujua ni mtu mbaya. So client tukakunywa pombe zikashika. I don't know if alikuwa anangoja zangu zishike anitumie vibaya ama after zimeshika akakuwa anataka kuniingia huko nyuma.
Sim tu.
Yeah. Mi nikakataa, nikakuwa nime insist, nimemwambia mi siwezi juu alitry kuniforce, nikamwambia hiyo ni kitu sijai do, so itakuwa na mtu mwenye anataka kuniingia huko nyuma, kitu yenye amebeba yenyewe, hata ukiangalia msee anataka tu kukuua. Sasa akakuwa ameniambia it's either unipe kenye mi nataka ama niende nichukue pesa yangu. Mi nikamwambia aje, mimi siwezi peana sim tu na pesa kidogo hivyo, mimi ngiri 10 haiwezi fanya uniumize. Akajam huyo client akanirusha nje naked naked hivi na panti peke yake. I sort out myself outside. Watatoroka wai na wanasikia poa. Kwanza wanaona msichana mrembo hivi akikaakaa hivyo, nafikiria watahepa, si wanasikia fiti. Kama mimi umalaya sifanyi ati juu nataka, naifanya juu sina otherwise, sina option, lazima nikuwe nayo, lazima mtoi akule, mtoi atataka kujua mam hana, yeye atataka, na hivyo ndio itaku. So naona lazima nijitume. Sina job, nimejaribu kusaka job yenye inaweza nifanya niache hiyo shughuli, sijapata, so inabidi tu nashikilia tu hapo nipatange tu hiyo kidogo, at least mtoi asikose home, kusikosekane kitu, unaelewa?